Na yeye. Haya, okay. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam safi! Safi! Mbona mmechoka jamani? Ubungo oye! Ubungo oye! Mburahati oye! Vijana wenzangu mpo? Siwasikii bwana, mpo? Wakina mama wenzangu mpo? Wakina mama oye! Wakina baba mpo? Kama mpo nguruma kidogo. Ndugu zangu, tarehe 23 ni tarehe ya nini? Tarehe 23 ni tarehe ya nini? Hebu punga mkono kama uko tayari kuhesabiwa na kusensabika. Punga mikono hivi. Safi kabisa. Ndugu zangu we, mnajua tarehe 23 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano amesema ni siku ya nini? Siku ya nini? Kwa hiyo akasema ni siku ya mapumziko, ndio sio? Kweli au si kweli? Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Jembe si jembe? Piga kelele kwa Mama Samia. Ndugu zangu, ifikapo tarehe 23 ukumbuke kuhesabiwa. Kama una mwajiri wako mwambie leo ni siku ya sensa. Siji kazini, naenda kuhesabiwa, nasubiri makarani waje majumbani kwa ajili ya kufanyaje? Nyosha mikono hivi kama uko tayari kuhesabiwa. Punga mikono hivi. Haya, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee kabisa naomba nichukue fursa hii kukukaribisha wewe uje hapa uhutubie wananchi, maana wana shauku kubwa ya kukusikiliza wewe binafsi. Sasa ndugu zangu, wewe tunaenda hivi. Akija Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jembe letu tunampokea kwa shangwe na vigelegele, ndio au sio? Tuko tayari kwa hilo. Sasa naomba nimkaribishe jembe letu DC wetu Comrade Kheri Dennis James kwa shangwe kabisa na vigelegele kwa ajili ya kuongea na wananchi wake wa Mburahati na wana Ubungo kwa ujumla. Pigeni kelele kwa Kheri James wake. Piga kelele kwa Kheri James. Piga kelele kwa DC wake bingwa kabisa. DC jembe si jembe. Pigeni kelele kwa DC wake.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Asante sana. Ubungo oye! Ubungo oye! Ubungo yetu, fahari yetu. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Manispaa yetu ya Ubungo, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Ubungo, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii ya Ubungo, Waheshimiwa wenyeviti na makatibu wa vyama vyote vya siasa ambao mmekuwa pamoja nasi tangu mwanzoni wa jambo hili. Kipekee kabisa naomba nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani wa halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo, waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa zote mliopata nafasi na heshima kuwa pamoja na sisi, ndugu mratibu wa sensa wa wilaya, wajumbe wa kamati ya sensa ya wilaya, ndugu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo na wataalamu wote pamoja na watumishi. Naomba nitambue uwepo wa wasanii wetu ambao wamefanya kazi kubwa na nzuri ya kuhamasisha kwa kutoa elimu kwa wananchi, lakini watambue wanahabari ambao tangu tumeanza mmekuwa mkihabarisha umma juu ya kazi kubwa na nzuri ambayo inaendelea kufanyika katika uhamasishaji wa sensa. Kipekee kabisa naomba niwatambue viongozi wa vyama vya siasa, taasisi za kiraia, jumuiya na asasi zote ambazo mmepata nafasi na fursa ya kuja kushiriki nasi katika tamasha hili la wilaya. Ndugu wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara nyingine. Ubungo yetu, fahari yetu. Ndugu viongozi, ndugu wananchi, ndugu watumishi, leo ni siku ambayo wilaya yetu pamoja na wilaya zingine zote za mkoa wa Dar es Salaam tumefanya tamasha la kilele cha hamasa ya sensa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hamasa hizi zimeanza kwa ngazi ya familia, ngazi ya taasisi, ngazi ya mitaa, ngazi ya kata, ngazi ya tarafa, ngazi ya majimbo.
Ngazi ya halmashauri na hatimaye leo ni kilele kwa maana ya ngazi ya wilaya nzima, ambao viongozi wa kila ngazi ya uongozi, wananchi kwa kila eneo tumekusanyika kwa ajili ya kilele cha hamasa za sensa kwa mwaka wa 2022. Dhamira na lengo la siku ya leo kwanza ni kwa pamoja kujumuisha hamasa, yani namna gani tumewafikia wananchi, kuwaelimisha wananchi, kuwaeleza wananchi na kuwatayarisha wananchi kuelekea katika siku ya tarehe 23 ambako zoezi la sensa litaanza kwa nchi nzima. Naomba nichukue fursa hii kama mwenyekiti wa kamati ya sensa ya wilaya na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kuwataarifu wananchi wote kwamba wilaya yetu ya Ubungo kuanzia ngazi ya shina mpaka wilayani sasa tuko tayari, kwa maandalizi yako tayari kwa ajili ya zoezi la sensa kesho. Makarani wako tayari, viongozi tuko tayari na wananchi mko tayari. Kwa hiyo tuwahakikishie kwamba zoezi la sensa kwa kesho litaanza vizuri. Makarani watafika katika maeneo yenu. Tunachowaombeni muwape ushirikiano ili kazi yao iwe nyepesi katika kila kaya ambayo watapita. Nikuombe wewe mwenye nyumba, kiongozi wa familia, utoe ushirikiano kwa karani ili akuhudumie wewe kwa muda mfupi na apate nafasi ya kwenda kuwahudumia wananchi wengine kwa muda mfupi. Kama kila mmoja atatoa nafasi ya karani kufanya jukumu lake kwa muda mfupi, tutakuwa tumehakikisha kwamba wananchi wengi watembelewe kwa muda mfupi na hatimaye zoezi hili liwe la mafanikio. Niwakumbushe kwamba zoezi hili litakuwa na madodoso ambayo yamebeba maswali machache sana ya msingi. Dodoso la kwanza litakuwa ni dodoso la kijamii ambalo hili viongozi wetu wa serikali za mitaa na viongozi watalijibu kueleza hali ya huduma za jamii na mambo mengine. Dodoso la pili litakuwa ni lile lenye makundi maalumu ambalo litaeleza hali ya walemavu, hali ya makundi mengine ya kijamii ambayo yana mahitaji maalum. Na dodoso la tatu ni lile ambalo linamgusa kila mmoja wetu katika levo ya familia, kueleza jina lako, taarifa zako za kazi, mali unayoimiliki na vitu kadhaa ambavyo vitaisaidia serikali kujua ni nini hasa unaishi katika mazingira gani, una changamoto gani na nini kifanyike katika eneo lako. Ni imani yangu wananchi wote mtatoa ushirikiano kwa madodoso yote matatu na hatimaye taarifa za msingi ziweze kupatikana. Endapo tutafanikiwa vizuri kama ambavyo maandalizi yetu yalivyo, nina uhakika taarifa hizi zitasaidia kwenda kuchochea mabadiliko ya mipango ya serikali, uchocheo katika sera, sheria na hatimaye maendeleo ambayo kila mmoja wetu anayatarajia. Ndugu viongozi, ndugu wananchi, ndugu watumishi, wilaya yetu ya Ubungo ni miongoni mwa wilaya mpya katika mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo changamoto zake ni nyingi, pamoja na mpango mkubwa na dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kuimarisha jitihada za maendeleo na ustawi wa huduma katika mji wetu, lakini bado tunayo mahitaji ambayo yanaweza yakapata majibu endapo takwimu sahihi zitapatikana katika sensa ya mwaka huu. Kwa hiyo niwaombe, toeni ushirikiano katika sensa ili tupate takwimu halisi za uhitaji na matarajio mlionayo katika maeneo yetu. Na mwisho, nikamilishe hotuba yangu kwa kuwaomba viongozi wote wa vyama vya siasa, viongozi wa dini mkiongozwa na kamati yetu ya amani, nimemuona mwenyekiti hapa na katibu wa kamati ya amani, niwaombe zoezi hili linaanza rasmi kesho, lakini litaendelea ndani ya siku 6 mbele. Kwa siku ya kesho wote tutakuwa nyumbani, tutoe ushirikiano kwa makarani tukiwa nyumbani. Baada ya kesho, hakikisha unaacha taarifa zako nyumbani. Hakikisha unaacha taarifa zako nyumbani. Pale nyumbani hakikisha taarifa zako, jina lako, namba yako ya simu, taarifa zako kuhusu mali, kuhusu mwenza, kuhusu watoto, kuhusu elimu, kuhusu unachokimiliki, ziache pale nyumbani ili wale wanafamilia wengine watakao kuwepo, karani akifika wampe ushirikiano, na pale inapobidi kukupigia kwa ajili ya kuthibitisha taarifa, namba yako ya simu iweze kupatikana. Sisi kama serikali tuko tayari, jamii iko tayari, na waombeni kila mmoja katika eneo lake akawe tayari. Lakini kabla sijakamilisha, naomba nitoe shukurani za dhati. Nitoe shukurani za dhati kwa waheshimiwa wabunge kwa kazi kubwa na nzuri ambao wameifanya ya uhamasishaji wa sensa. Nitoe shukurani za dhati kwa wenyeviti wetu wa serikali za mitaa, wapigeni makofi mengi sana kwa kazi kubwa ambao wameifanya ya sensa. Nitoe shukurani za dhati kwa waheshimiwa madiwani kwa kazi kubwa na nzuri ambao wameifanya kwa maandalizi ya sensa. Nitoe shukurani za dhati kwa viongozi wenzetu wa vyama vya siasa, vyama vyote vya Ubungo, wapigeni makofi mengi sana wenzetu, wamefanya kazi kubwa sana katika zoezi la sensa. Lakini nitoe shukurani za dhati kwa viongozi wa dini chini ya kamati ya amani ya wilaya, tunawashukuruni sana, mmefanya kazi kubwa na nzuri katika kuelekea kwenye zoezi la sensa. Lakini tunalo kundi muhimu la wasanii wa sanaa mbalimbali, waigizaji, waimbaji, watunga mashairi na wacheza ngumi, tumewaona hapa wakina Kinunda, wote wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha zoezi la sensa linakwenda vizuri. Naomba niwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama ambao vimetoa ushirikiano tangu ajenda ya sensa imeanza mpaka ajenda hii imefikia kwenye hatua ya kwenda kutekelezwa kesho. Na wahakikishieni kwa niaba yao kwamba zoezi hili litakuwa salama na ulinzi utaimarishwa maeneo yote wakati zoezi hili linakwenda.
Mwisho kabisa ni washukuru wananchi wote wa wilaya ya Ubungo ambao mmekuwa sehemu ya ufanikishaji wa maandalizi ya sensa ya mwaka huu, na ni imani yangu kwamba kesho tutaonyesha kwamba maandalizi kweli yamekidhi viwango na vigezo vya kulifanya zoezi kuwa jepesi na lenye tija. Baada ya maelezo hayo, niwashukuruni sana, niwatakieni kila laheri. Kesho kila mmoja atimize wajibu wake wa kutoa taarifa kwa makarani na tuwasaidie makarani kulifanya zoezi hili linakuwa jepesi. Sensa kwa maendeleo, tujiandae kuhesabiwa. Ubungo yetu, fahari yetu. Asanteni sana na Mungu.